Ni miaka 22 sasa Zanzibar inasherehekea au inahodhi lile tukio adhimu kabisa linaloitwa Sauti za Busara, na kwa sasa tuko kwenye maandalizi ya mwisho mwisho kwenye kusherehekea tukio la 22 litakaloanza tarehe 14 mpaka tarehe 16. Kwa hiyo mpaka sasa tumeshapata wadau mbalimbali ambao wameshaahidi kuja kushirikiana nasi kutoka ndani na nje ya Tanzania. Tamasha la mwaka huu litakwenda kwa kauli mbiu ya Voices for Peace, na sisi wenyewe tumeita Voices for Peace au amani ndio mpango mzima. Hii inaleta maana kwamba tunaamini kupitia muziki, ujumbe wa muziki unaweza kuwa ni silaha tosha ya kwenda kutuliza watu katika mihemko ya kwenda katika hali ya kwenda kuchafua amani. Kwa hiyo kupitia muziki huu ambao sisi tuna promote, tunaamini kwamba utapeleka jumbe muhimu katika kutuliza hali ya mifarakano ambayo dunia sasa inaiona sehemu mbalimbali duniani imechafukwa na watu wanashindwa kwenda kukaa kwenye makazi yao ya kila siku. Kwa hiyo tamasha hili litafanya kila juhudi kwenda kupeleka ile ujumbe ili dunia ikae sawa, ili mambo yetu yaendelee kuwa mazuri na tuendelee na utamaduni wetu. Tamasha hili la siku tatu litakuwa kuanzia tarehe 14 kama 16 mpaka kama nilivyozungumza hapo awali, litakuwa na steji 4. Kawaida tulikuwa tunakuwa na steji tatu, sasa tumeongeza steji 4 ambazo zote zitakuwa zinafanya kazi kwa wakati mmoja, nikimaanisha Ngome Kongwe ndani kutakuwa na steji 2 na nje pale Forodhani kutakuwa na steji moja, na steji moja itakuwa kwenye ule mji wetu unaoitwa Fumba Town.
But it's really aimed to promote the music and culture of Tanzania and Africa in Tanzania. And I remember a conversation I had with Joseph Kusaga just shortly after taking the role as managing director. And he was like, I'm so happy to see a young blood and fresh faces within Busara. And he really had that vision of also promoting live music within Tanzania. And I'm really happy that we can do that together and focus on amplifying our vision for development and international character of Tanzanian music. We are really strong in the Bongo Flava side, but I feel there's so many more opportunities, especially for live musicians, to get out of Tanzania and represent Tanzania to the world.
Tuna wageni kutoka katika nchi za jirani, kutoka Kenya, Rwanda, Uganda, South Africa, na wengine wanatoka mbali kabisa katika bara la Ulaya kama Ujerumani ambapo anatoka Balozi Christine, pia watakuwepo, kutoka Marekani, Japan, Nigeria. Kwa hiyo wingi wa wageni watakaokuja sio kwamba tunakwenda kuunga mkono juhudi za serikali katika swala la utalii. Kubwa zaidi kwamba tamasha la Sauti za Busara limekuwa ni jukwaa la kuwapa matumaini wasanii wetu, lakini kuunga mkono juhudi za bara la Afrika katika kuwaunganisha wananchi kwa ujumla, lakini pia kuwaleta kwa pamoja kuangalia fursa ambazo wanaweza kushirikiana kwa pamoja. Na lazima tukiri kweli kwamba Sauti za Busara imekuwa ni balozi mzuri wa Tanzania.
So therefore, this year we have this important element of the action program. First of all, we will want to amplify the voices of women in music. And of course, also we will have at the Sauti za Busara the Inspire to Lead campaign. I'm very, very glad also to re-announce, to say that we will be welcomed. We will be able to welcome Frida Amani and Siti Saad, who are two very important Zanzibari female musicians. They will take the stage on the last day at Forodhani and, of course, share their stories, but also their resilience and their leadership. These women are role models for all of us, and I think this also shows what you can achieve, that there's not the glass ceiling, but we have the sky as the limit. Now, from the beginning of February already, we will have different initiatives. There will be video screenings, there will be information stalls. We will have specific information on the one-stop centers for the victims of violence and gender desks in the different public schools, public places and schools.
These are very, very important institutions, as you know. I have seen myself one-stop center in another region, Kigoma, actually. And these are very important elements, I think, to address gender-based violence, but also really to protect the victims